Wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Natumai hamjambo na mnaendelea vizuri. Leo ni siku yetu ya Jumatano. Ni siku ambayo tunaweza kupata maarifa ya msingi ya neno la Mungu. Kwa hiyo darasa letu leo siku ya Jumatano lina kichwa cha somo, bado Mungu anajibu maombi. Bado Mungu anajibu maombi. Ndio somo letu leo. Bado Mungu anajibu maombi. Tuseme wote, bado Mungu anajibu maombi. Ndio. Na kwa sababu leo ni Jumatano, tutapata maelekezo mazuri juu ya darasa hili la bado Mungu anajibu maombi. Tutalitumia andiko la Zaburi 103 mstari wa 7. Zaburi 103 mstari wa 7. Lakini kabla hatujalisoma, nataka kufanya utangulizi muhimu kwa ajili ya darasa letu leo. Unapoona hupati majibu ya maombi yako, usifanye kosa la kujitengenezea sababu za kubuni za kutokujibiwa maombi yako. Unapoona hupati majawabu ya maombi yako, usifanye kosa la kujitengenezea sababu za kubuni, ama Kiswahili kizuri, sababu za kutunga za kutokujibiwa maombi yako. Na sababu hizo za kutunga zinaweza kuwa kama hizi zifuatazo. Kwa mfano, labda mtu atasema eti Mungu hanipendi, Mungu hajajibu maombi yangu kwa sababu hanipendi, au Mungu hajajibu maombi yangu kwa sababu amenisahau, au Mungu hajajibu maombi yangu anataka kunifundisha jambo. Hamjawahi kusikia watu wanajibu hivyo? Kwa sababu maombi yangu hayajajibiwa, nafikiri Mungu anataka kunifundisha kitu. Kwa sababu maombi yangu hayajajibiwa, naona Mungu mimi amenisahau, au mimi Mungu hanipendi. Ndio maana nasema usifanye kosa La kutengeneza sababu za kubuni, za kutunga. Unajitungia sababu. Jambo hilo usifanye. Ukirejea kwenye neno la Mungu, nawe utaona likupasalo kufanya siku zote. Ukirejea kwenye neno la Mungu, nawe utaona likupasalo kufanya daima. Unapaswa kufanya nini wakati maombi yako yanapokuwa hayajajibiwa? Wewe kama Mkristo unatakiwa kufanya kitu gani? Neno la Mungu linaelekeza unachotakiwa kufanya. Badala ya kutumia muda wako mwingi na kutengeneza kanuni zako ama kutengeneza sababu zako za kutunga. Mungu ni Mungu wa kanuni. Tuseme wote, Mungu ni Mungu wa kanuni. Hutenda kazi akizingatia kanuni zake. Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu hutenda kazi kwa kuzingatia kanuni zake, ama kwa Kiswahili kingine, njia zake. Kwa kuzingatia njia zake. Na hapa ndipo unapoona kuzifahamu njia za Mungu ni utajiri mkuu sana. Kuzifahamu njia za Mungu ni utajiri mkuu sana. Kuzifahamu njia za Mungu ni utajiri mkuu sana. Mtu anayefanikiwa katika maisha yake ya maombi ni yule anayeshirikiana na Mungu kwa mujibu wa njia zake Mungu mwenyewe. Nitarejea. Mtu anayefanikiwa katika maisha yake ya maombi ni yule anayeshirikiana na Mungu kwa mujibu wa njia zake mwenyewe. Anayeshirikiana na Mungu kwa mujibu wa njia zake Mungu mwenyewe. Tofauti ya mtu amuonaye Mungu kwa wingi katika maisha yake na yule mwenye ukame wa kiroho asiyemuona Mungu maishani mwake ni pamoja ama ni tofauti moja kubwa sana.
Kati ya yule anayemuona Mungu kwa wingi kwenye maisha yake na yule ambaye ana ukame wa kumuona Mungu maishani mwake, ama ana ukame wa kiroho wa kumuona Mungu maishani mwake. Njia hiyo kubwa ni moja inayoleta tofauti. Mmoja anazijua njia za Mungu na hufanya mambo kulingana nazo. Mmoja anazijua njia za Mungu na hufanya mambo kulingana nazo. Anafanya mambo sawa sawa na njia za Mungu zinavyotaka. Mwingine hujua tu kazi za Mungu, anasikia nguvu za Mungu kwa wengine. Mwingine hujua tu kazi za Mungu, anasikia nguvu za Mungu kwa wengine, lakini hajui Mungu hufanya kazi kwa misingi gani. Lakini hajui Mungu hufanya kazi kwa misingi gani. Yeye anafurahia tu uwepo wa Mungu ama nguvu za Mungu anazoziona kwa watu wengine. Kwa hiyo hajui Mungu hufanya kazi kwa misingi gani au kwa njia gani. Na hii ndio iliyokuwa tofauti kubwa kabisa kati ya Musa na wana wa Israeli walio wengi katika Zaburi tuliyosoma, tuliyoitaja, Zaburi 103 mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Ni maombi yangu jioni hii, Mungu amjalie kila mwana NCC amjulishe njia zake. Mungu akujulishe njia zake. Kuzijua njia za Mungu ndiko kunakoleta tofauti kati ya mtumishi wa Mungu na mtumishi wa Mungu, Mkristo anayejibiwa maombi na Mkristo ambaye anakwama kujibiwa maombi. Mmoja anajua njia za Mungu, amejulishwa. Mmoja anajua matendo ya Mungu. Huku kujua njia za Mungu hakuwezi kuja hivi hivi tu. Musa mwenyewe alikuwa ametamani na kumuomba Mungu amjulishe njia zake. Yaani moja kati ya maombi muhimu Ya kumuomba Mungu, muombe Mungu akujulishe njia zake. Usijue njia za Mungu. Ukizijua njia za Mungu, kutakuwa na tofauti kubwa kati yako na wasiojua. Katika darasa hili ambalo tumelianza leo, tunapoanza kutafakari kwa makini ujumbe huu, hebu tumwangalie Musa, ama tuungane na Musa kumwomba Mungu. Musa alimwomba Mungu nini? Musa alimwomba Mungu kitu gani? Siwasikii. Toeni sauti. Bado. Bado hamsikiki, mnanong'ona. Amjulishe njia zake. Ukitaka kufanikiwa katika maisha ya Ukristo na namna nzuri ya kutembea na Mungu, lazima ujue njia zake. Uachane na matendo yake. Waisraeli tumeona katika Zaburi 103, Waisraeli walijulishwa nini? Matendo. Matendo hayana faida. Njia ndizo zenye faida. Waisraeli wanafurahia tu matendo, wanaona kwale. Kwale wanawaona, oh, wanalalamika, oh, njaa, njaa, njaa. Kwale zinakuja. Wanakula kwale, Biblia inasema mpaka wanachoka, wanakinai. Lakini anayejua kwale zimepatikanaje ni Musa. Piga makelele, oh, kiu, tunasikia kiu hapa jangwani, sijui nini na nini. Anayejua maji yanapatikanaje ni nani? Unajua hata kwenye maisha ya kawaida hutakiwi kuwa kwenye kundi linaloshangaa mambo yaliyotokea. Unatakiwa kuwa kwenye kundi linalofanya mambo yatokee, linalosababisha mambo yatokee. Hili ndio kundi lenye thamani. Hutakiwa kuwa kwenye kundi linaloshangaa ama linaloshangilia mambo yaliyotokea. Hapana. Lazima kuzijua njia za Mungu. Katika Kutoka 33, Kutoka sura ya 33 mstari wa 13, tumeona Musa maombi yake yanaandikwa hapo. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, nionyeshe njia zako, nipate kufanya nini? Umeona maombi haya? Ikiwa nimepata neema mbele zako Mungu, nionyeshe njia zako nipate kuzijua. Tuseme maombi hayo. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ikiwa nimepata neema mbele zako, nionyeshe njia zako nipate kuzijua. Ndio.
Hilo ni ombi muhimu, ni ombi kubwa sana la kumuomba Mungu ili uwe mtu unayeweza kusababisha matokeo kwenye maisha yako na mambo yako. Musa alimuomba Mungu. Siku hizi kuna mkazo mkubwa sana wa watu kufanyiwa maombi. Mimi na ninyi tunafahamu jambo hilo. Kuna mkazo mkubwa sana, watu wanakaziwa kuja katika nyumba za ibada na kufanyiwa maombi, na hata yatapita magari yakitangaza namna hiyo, njoo sijui kanisa labda sasa la kwenu hili kanisa la TAG Machimbo kwa mchungaji Gilbert, kutakuwa na maombi na maombezi ya watu kufunguliwa. Itakuwa ni bure. Mtumishi wa Bwana atakuwepo pale kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni. Watu wote mnakaribishwa. Matangazo haya hamjawahi kusikia? Eh? Kila siku. Mambo haya ni mazito sana. Wangapi mmewahi kusikia kanisa letu tunatangaza? Eh? Tunapita na kagari tunatangaza kuhusu maombezi. Wangapi mmewahi kusikia kanisa letu tunapita tunatangaza? Utaona mkazo mkubwa wa Ukristo wa sasa hivi ni watu kufanyiwa maombi. Watu waje wafanyiwe maombi na watumishi wa Mungu kwa ajili ya matatizo yao. Huo ndio mkazo wa kanisa la leo. Nataka unisikize vizuri. Kuwafanyia watu maombi kwa ajili ya matatizo yao ni jambo jema, sio jambo baya. Ni jambo jema, jambo jema kabisa. Kwa upande mmoja ni jambo jema kabisa. Kwa upande gani? Kwa upande mmoja ni jambo jema kabisa. Lakini jambo hilo lina hatari sana, tena lina hatari kubwa kwa upande wa pili. Umesikia nilivyosema? Kwa upande mmoja ni jambo jema, kwa upande wa pili ni hatari sana, tena ni hatari kubwa kwa upande wa pili, kama tusipokuwa waangalifu. Umeelewa? Tusipokuwa waangalifu Ni hatari kubwa sana kuwafanyia watu maombi. Kwanza, ngoja nielezee hii hatari. Hatari hii iko katika kuwajenga watu kwa mtumishi anayeombea zaidi. Najua hujanisikia. Hatari hii iko katika kuwajenga watu kwa mtumishi anayeombea. Inawajenga watu zaidi kwa mtumishi yule muombeaji. Na ndio maana sasa hivi mtaona waombeaji wanachaji hadi hela na wanapewa. Kwa nini wamejengwa hivyo? Wanaonekana wana uspecial fulani. Jana kwa mfano alikuja mama mmoja, mama yule anaitwa Mama Susan. Alikuwa anakaa Bomba Mbili. Mwanae anapata matatizo ya kupotea nyumbani. Ni mtoto wa kike, ana miaka 15, 16. Anaweza kuondoka nyumbani na akapotea hivi wiki mbili, wiki tatu, hawajui alipo. Hali hanywi. Mara nyingi wamemkuta kwenye magari mabovu ambao hayatembei na yamefungwa milango, ila yeye yuko ndani na haijulikani nani kamuingiza kule. Mara nyingine wamemkuta kwenye mabonde makubwa ambayo watu hawapo, yuko huko mwenyewe. Baada ya wiki, baada ya mwezi, yuko huko kakonda njaa tele. Sasa kukawa na mtume, inaonekana yule mtume yuko maeneo haya kwetu kwetu hapa. Wakamwambia mama yule, hama huko. Mama anakaa Bomba Mbili, hamia karibu na mtume, mwanao hatapotea. Na mtoto huyu amekuwa na matatizo hayo miaka 7, anapotea. Mara ya mwisho ameonekana jana, baada ya kuwa amepotea karibu mwezi mzima, ameonekana jana kwenye matofali ya Jose pale Machimbo, anaomba mihogo. Naombeni mihogo miwili jamani. Ndio mama yake akampata pale, ndio anamchukua, ndio anampeleka nyumbani kwake. Mtume kaombea we, kachukua na hela, na anamwambia mama, sasa matatizo haya yameisha ya mwanao huyu, nenda kale bata. Baada ya kuchukua hela za mama yule, anamwambia nenda kale bata. Mama anarudi nyumbani, mtoto anapotea, ndio kapatikana jana. Mtoto wako akipotea utakula bata, lakini amelipa pesa. Sasa kuna mzee wetu mwenyekiti wa serikali za mitaa wa zamani, mzee Katepa, wakaenda kwake. Mama anaeleza sasa nitamfanyaje huyu mtoto? Akasema mimi najua mahali pa kumpeleka huyu mtoto wako, njoo nikuonyeshe mahali umpeleke, haya matatizo yote yataishi. Kwa hiyo wakawa mzee Katepa akawa amewaelekeza hapa. Kwa akaja huyo mama na mdogo wake na mtoto wake. Sasa baada ya maombi yule dada alifunguliwa, of course alipona. Sasa mama yule baada ya maombi nawaambia sasa mko huru, mnaweza kuondoka nyumbani. Mama kaingiza kwenye pochi yake hivi, anatafuta pochi, anafungua hivi, anatoa hela. Namuuliza unafanya nini? Anasema natoa hela. Kaweka pale mezani, nafikiri ni shilingi 3,000. Kamwambia mama, chukua hela zako. Akasema Chukua tu mtumishi wa Bwana, chukua tu, ni sadaka. Kamwambia hapa sio kanisani kwenu, na hapa sio kanisani, hii ofisi yangu mimi. Kwa hiyo kama hiyo ni sadaka, uje kanisani kesho, uje utoe hiyo sadaka yako hapa, ila hapa chukua hela yako. Akachukua, akasema da, yani nilipokuwa nakuja hapa mimi nilikuwa najua hapa kama kwa mitume yani. Yani lazima sadaka. Ndivyo wanavyotufundisha hivyo. Kumbe kuna watumishi wa Bwana wanakataa sadaka. Sasa hili ndo kanisa la kusali sasa. Nikamwambia mama, wewe kesho umlete huyo mwanao nionane naye hapa, ili nione kama bado ana matatizo hayo, matatizo tuyarekebishe. Na unasema unasafiri, alikuwa anasafiri leo. Nikasema usafiri Alhamisi, uende popote duniani unapotaka wewe, mtoto wako hawezi kupotea tena kamwe. Akasema kwa kweli naamini, maana huyu mtoto na sura yake imerudi, mtoto huyu kawa sawa. Hivi ndo alikuwaga kabla hajapata matatizo. Kwa hiyo leo saa 9 na dakika 20 na kitu, mama yule alikuja na mwanae yule Susan hapa ofisini. Namuuliza vipi? Ah, wana raha. Ah, tunashukuru Mungu. Yaani tunasafiri tunaenda Dodoma, mama kumbe yule mgogo sasa. Tunaenda Dodoma kwenye mambo yetu ya kifamilia, alafu tunarudi tutakuwa washirika wa hapa. Kuombea watu ni jambo jema, lakini ni jambo hatari sana. Lina hatari kubwa. Na hatari yenyewe ni nini? Wanaoombewa wanajengwa zaidi kwa mtumishi anayeombea. Umeelewa bwana? Na zingine huyo mtumishi wa Bwana na yeye anapata mabega kidogo yanaenda juu namna hii. Mmoja alikuwa anamuuliza dada mmoja, nani amekuponya? Dada yule akasema, Yesu Kristo ameniponya. Akamwambia, pumbavu wewe, Yesu kakuponya wapi? Sema mimi hapa nimekuponya, una matatizo gani? Ndio yule dada anasema, samahani, mtumishi ameniponya. Watu kanisani wanapiga makofi. Yay! Watu wanatakiwa wajengwe kwenye maeneo mawili muhimu. Na hii ndiyo kazi ambayo kanisa la sasa hivi linashindwa. Eneo la kwanza ambalo watu wa Mungu wanatakiwa kujengwa kwalo ni neno la Mungu. Watu wajengwe kwenye neno la Mungu, wajengwe kwenye Biblia. Wajue neno la Mungu ndilo lenye mamlaka ya mwisho kwa kila jambo chini ya jua. Wahimizwe kuwa na Biblia, kusoma Biblia, kupenda Biblia, kuifuata Biblia, kuiamini Biblia, neno la Mungu. Eneo la pili ambalo watu wanaoombewa wanatakiwa wajengwe kwa Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu Kristo ni wa milele. Watumishi wote wa Mungu ni wa muda mfupi. Neno la Mungu Ni la milele. Lakini kitu kibaya zaidi kinachoendana na maombezi ni kuwafanya ama ni kulifanya kanisa la Mungu tegemezi. Maombezi yanapokuwa yamezidi sana kuliko misingi ya kweli ya neno la Mungu, yanalifanya kanisa la Mungu linakuwa tegemezi. Ama Kiswahili kizuri, kanisa la Mungu linakuwa gonjwa. Kanisa linaugua. Umeona hatari hizo za maombezi hayo? Watu wanamtegemea zaidi mtumishi badala ya kulitegemea neno. Watu wanamwamini zaidi mtumishi badala ya kuliamini neno, badala ya kumwamini Yesu Kristo, wanamwamini zaidi mtumishi. Kwa nini? Kwa sababu ya maombezi. Na kwa sababu hiyo, na hata mtumishi mwenyewe naye anapata matatizo, anajiona yeye mtu mmoja hivi maalum, anaanza masharti ya ajabu katika ibada. Sema, kabla sijaingia katika ibada, washirika wote wafunge macho. Mbwembwe sasa zinaanza. Kabla sijaingia katika ibada, wanawake watandike kanga, nipite juu ya kanga. Yuko ambaye mwingine anapanda juu ya mgongo wa mshirika, mke wa mtu, anambeba kutoka mlangoni pale mpaka madhabahuni. Mtumishi hataki kukanyaga chini, ananing'inia kwenye mgongo wa mke wa mtu. Hivi mtu kama mimi nipande kwenye mgongo wa mke wa mtu, sijauvunja huo mgongo wenyewe? Hizi kilo ni karibu 120. Ning'inia kwenye mgongo mmoja hivi wa mama Anatoli kama sijavunja miguu yote. Kanisa linaanza kuugua kwa sababu linakosa mafundisho ya kuwaimarisha watu kwenye mizizi ambayo ni neno la Mungu. Kwa hiyo watu wengi wanajengwa kwa mtumishi. Na hata siku hizi wameendelea, wanaweza kujenga kwenye madhabahu, madhabahu ya mlima wa moto. Ziko madhabahu za namna hiyo. Madhabahu ya bonde la kukata maneno. Watu wana maandiko. Kwa hiyo ukifika katika madhabahu kama hizo, unakutana na wanasema mtumishi wa madhabahu hiyo. Wanataka kukuonyesha huyo mtumishi ni maalum sana. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Mungu atusaidie sana. Ukristo misingi yake sio kuwafanya watu wawe tegemezi kwa mtumishi. Mimi siko kinyume hata kidogo Na kuwafanyia watu maombi. Siko kinyume kabisa na jambo hilo. Mimi mwenyewe nafanya hivyo, naombea. Mimi naombea, siombei? Na nina siku za kuombea, si ndio? Lini na lini? Jumanne, Alhamisi na Jumamosi. Labda mtu ambaye anaweza kuwa anatusikiliza anaweza kuwa anasema yule bwana labda anaombea watu hawaponi. Mimi hapa naombea watu hawaponi. Wanapona? Wanapona hawaponi? Kwa hiyo nafikiri mimi ndio mtu sawasawa kukuelewesha uijue kweli. Pamoja na kuombea watu maelfu ndani ya nchi na nje ya nchi, mimi unaniona niko vile vile tu. Au unaona kuna badiliko lolote? Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya kanuni hizi. Watu wanapaswa wajengwe kwa Yesu Kristo na neno lake, sio wajengwe kwa mchungaji anayeombea. Kwa sababu hata ukiombea kama Yesu hataki kuponya, watapona? Kwa mtaona leo wachungaji wanaoombea ombea watu na mbwembwe na walinzi na nini, hamwaoni hao? Na huko mtaani kwenu ndo kuna vituko. Wanafufua sijui mizikule si kitu gani? Mizukule yenyewe haieleweki. Mzukule anakuta yeye mwenyewe mchungaji huyo mwenyewe mzukule. Kwani mnajua katokea wapi? Mnajua hii dunia watu wengi hawajaielewa. Hii dunia, nataka niwaambie sentence very important. Sio kila mtu unayemuona ana nywele ni mtu. Umesikia sentence yangu? Hiyo mpaka wewe mtulivu sana ndio utagundua. Sio kila mtumishi unayemuona wewe ni mtu. Hii sentence nikiongea Zanzibar, Wazanzibari wananielewa. Ila nikiongea bara, wabara wengi hamjui mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vituko vingi vya kishetani ambavyo vinajitokeza, na vyote hata havimpi Yesu utukufu, hata havimpi Yesu heshima, hata havimpi Yesu na Ukristo wake heshima, hata Ukristo wenyewe hupati heshima, lakini bado huyo mtu anasema ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Sasa kama unajua msingi wa neno la Mungu, unaweza kupima badala ya kufuata tu mkumbo, ukapima mtumishi wa Mungu anapaswa kuwaje na ambaye sio mtumishi wa Mungu anaonekanaje. Tuko pamoja mpaka hapo? Vituko ni vingi. Kule Mwenge kuna kanisa sasa hivi wanaombea wameshika mashuka. Mwenge kule. Kila mshirika na shuka lake. Hivi mkija hapa kila mtu na shuka lake. Limeshakuwa kanisa tena hilo. Na mnainua mashuka juu namna hii. Huduma, labda niseme huduma ya maombezi Inatakiwa kuambatana na kuwajenga watu wanaoombewa kwenye neno la Mungu. Huduma hiyo ya maombezi inatakiwa kuambatana na kuwajenga watu wanaoombewa kwenye neno la Mungu na kuwaelekeza kuitumia imani yao kwa Mungu na neno, na kuwaelekeza kuitumia imani yao kwa Mungu na neno hilo, badala ya kuwafanya waone kama sisi tunaowaombea ndio pekee tunaosikiwa na Mungu. La hasha. Mungu anaweza kumsikia mtu yoyote miongoni mwetu anayezungumza naye, na hivyo tunawafanya watu wanakuwa tegemezi kwetu tunaoombea, badala ya kuwafanya kuwa mashujaa wa imani ya neno la Mungu. Ndio maana hapa kanisani nyinyi hapa tunawajenga kwenye neno la Mungu na mafundisho ya kweli. Nyinyi hapa tunawajenga kwa Yesu Kristo. Hatuwajengi hapa kwa mchungaji wenu. Nani anahubiriwa hapa? Nani anahubiriwa hapa? Nani anayepewa utukufu hapa? Unafundishwa nini hapa? Eh? Kwa sababu huo ndio msingi wa Ukristo. Watu wakijengwa kwa mchungaji wanapotea. Hata kama wewe na nguvu za Mungu kiasi gani, kama watu watajengwa kwake, huyo mchungaji ana maisha mafupi ya kuishi. Kwa sababu gani? Anafanya upotofu. Watu ni mali ya Mungu. Kanisa ni mali ya Mungu. Kwa hiyo kazi yetu kama watumishi wa Mungu, tunaombea watu wanapona, lakini tuwajenge kwenye neno la Mungu na tuwajenge kwa Yesu Kristo, badala ya kuanza kuwachaji watu. Kumuona mchungaji kiasi fulani cha fedha 300,000, na kabla ukilipa 300,000, kabla hujafika na mchungaji, unaanza kwanza kupewa vifaa vya kiroho. Unapewa kwanza picha yake, unaenda pale kubandika katika mlango, unapewa wristband, unapewa sabuni, mafuta, na hiyo yote ni pesa hiyo. Kwa hiyo kadri ambavyo haifanyi kazi ndio unaenda sasa kumuona mtumishi wa Bwana, unapewa ticket. Unaenda kwa mtumishi wa Bwana, na mtumishi wa Bwana ndo kama yule alomwambia Suzana Na Mama Suzana, sasa mwanao kapona, nendeni mkale bata. Mwanae kaondoka pale kwa mtume, kapotea mpaka mwezi mzima, kaonekana jana. Utaenda kudai hela. Mimi ningeenda kudai hela yangu. Kama nimelipa hela, maana yake ile ni huduma, na kama huduma yenyewe haijatoa matokeo, nadai hela yangu. Si nina risiti? Kipindi hiki cha imani potofu ama kipindi hiki cha mawimbi ya imani potofu, tumeshuhudia watu wengi wa Mungu wakiyumba na kuondoka ama na kuondoa macho yao kwenye neno la Mungu. Tarudia sentensi hiyo. Kipindi hiki cha wimbi la imani potofu, tumeshuhudia watu wengi wa Mungu wakiyumba na kuondoka ama na kuondoa macho yao kwenye neno na kuyaweka kwa watumishi zaidi. Watu wanaondoa macho yao kwenye neno la Mungu, wanaweka macho yao kwa mtumishi wa Mungu. Unajua, hiyo isingekuwa mbaya kama wangewaona kama watumishi ambao kwao wao wanapokea neno na huduma ya ule upako. Tarudia hiyo sentensi. Hiyo isingekuwa mbaya kama wangewaona kama watumishi ambao kwao wao wanapokea neno na huduma ya ule upako uliokuwa juu yao pekee. Pekee. Lakini sio kutaka kuwafanya watumishi wa Mungu miungu. Mimi hapa mara nyingi nawakataza washirika wangu wanawake, yale ambayo mshirika amfanyii mume wake nyumbani hatakiwi kunifanyia mimi hapa kanisani. Si mnajua hivyo? Kama mumeo nyumbani umpigii magoti, wewe hutakiwi kunipigia mimi magoti. Kama mumeo uzungumzi naye kwa sauti ya upole na utulivu, wewe hutakiwi kuzungumza na mimi na sauti ya upole na ya utulivu. Unaniletea tu chuki na mumeo. Kwa sababu mume wako anajua wewe nyumbani unamkazia, lakini anaona mchungaji anakuja nyumbani, anaona mama anasema, oh baba, Bwana asifiwe. Yaani mwanaume anashika kiuno namna hii. Ah! Kumbe huyu mke wangu magoti anayajua. Ah! Mbona mimi anipigii? Unaongea sauti nzuri, oh baba, nikupe maji au soda? Mume wako anasema kumbe ana ukarimu nao anao. Alafu mtu anayepata magoti ya mke wangu na sauti nzuri ya mke wangu ni huyu bwana huyu. Maana hivi vitu havileti nyumbani, anampa huyu bwana kwa kisingizio cha mchungaji wake. Na ndio maana watu wanawachukia wachungaji, kwa sababu nyinyi wanawake mnawachonganisha. Ndio maana mimi jambo ambalo umfanyii mume wako, acha kunifanyia mimi. Unapoza sauti, ndio baba mchungaji, wakati nyumbani kwa mume wako anasema ndio, unasemaje sasa baba Kasongo?
Mambo hayo yanawafanya wachungaji wachukiwe na waume zenu, kwa sababu wanaona waume zenu nafasi zao zimechukuliwa na wachungaji. Au uongo? Ndio. Na anakuambia mwana mbona unaongea na mchungaji vizuri sana? Unasema si mchungaji wangu. Anasema kumbe mke wangu anakuwa mnyenyekevu. Mbona umenyenyekea sana kwa huyu mchungaji? Ndio baba yangu wa kiroho. Maana anakuonyesha mbona hata mimi baba yako wa familia unyenyekei. Watumishi wa Mungu wanatakiwa kubaki watumishi wa Mungu na wafanye kazi ya utumishi wa Mungu, isizidi hapo na wala isipungue hapo. Tubaki watumishi wa Mungu, tufanye kazi ya utumishi wa Mungu, na kazi yenyewe tuwajenge watu kwenye neno la Mungu na tuwajenge watu kwa Yesu Kristo. Ndo kazi yetu. Hatupaswi kuwajenga watu kwetu, kwa sababu sisi sio Yesu, kwa sababu sisi sio wa milele. Sisi leo tupo, kesho hatupo. Uongo. Kwa sababu sisi ni wanadamu. Tutafaulu kufanya kazi ya Mungu kama tutakuunganisha wewe na Yesu Kristo wa milele. Tutafaulu kumtumikia Mungu kama tutakuwekea wewe msingi katika neno la Mungu. Tuko pamoja mpaka hapo? Maandiko yanasemaje katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5 hadi mstari wa 8? Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Basi Apolo ni nani? Na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Kila mtumishi wa Mungu kuna namna yake ambayo Mungu amempa kuwa. Watumishi wa Mungu ni wengi, lakini hawafanani. Maandiko yanasemaje? Mimi nalipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo napenda yale maneno hivyo, nataka nirudie tena labda kwa faida ya wewe uliopo katika ibada unayenisikiliza, na kwa faida ya dunia nzima wanaonisikiliza kupitia televisheni yetu. Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nalipanda, Paulo huyo, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni nani jamani? Ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu. Tuseme wote maneno hayo. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji. Nataka uelewe hizo sentensi. Hiyo sentensi inakuonyesha nini? Hiyo sentensi inakuonyesha hivi: Apolo sio kitu na Paulo sio kitu. Umeelewa maneno? Kwa sababu yule aliyepanda ni Paulo, yule aliyetia maji ni Apolo, yule aliyekuza ni nani?
Ni Mungu. Kwa hiyo maandiko yanaposema Apolo sio kitu, maana yake aliyetia maji sio kitu na aliyepanda sio kitu. Kwa nini? Kwa sababu Apolo na Paulo, ninyi mmepata nafasi tu ya kutumiwa na Mungu ili watu wamwamini Mungu kupitia utumishi wenu. Jamani, amina. Alafu kitu ni Mungu akuzae. Tuseme kitu ni Mungu akuzae. Tena maana yake Mungu ndo kitu. Paulo si kitu, Apolo si kitu, ila Mungu anayekuza ndiye nini? Ndiyo kitu. Maandiko yanasemaje? Basi yeye apandaye naye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tu watu gani? Sisi tu ni watu gani? Watafanya kazi wa nini? Nataka mmalizie sentensi hiyo. Sisi tu, sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Sisi hapa. Umeona maandiko haya? Alafu ninyi ni nini? Na ninyi ni nini? Ninyi ni nini? Ni shamba la Mungu. Ni jengo la nani? La Mungu. Kwa hiyo kuna jengo la Mungu, kuna shamba la Mungu, na kuna wafanyakazi wanaofanya kazi pamoja na nani? Na Mungu. Mfanyakazi anayefanya kazi pamoja na Mungu, kazi yake ni kuhakikisha Mungu anaonekana, Mungu anaaminika, Mungu anategemeeka. Ndio kazi ya mfanyakazi. Sio mfanyakazi yeye anajifanya yeye ndio boss. Huyo mfanyakazi hana sifa ya kufanya kazi. Sasa watumishi wa Mungu leo si ndio wako hivyo? Hao? Wako hivyo au wako hivyo? Wamesahau kwamba wao ni watu gani bwana? Wanafanya kazi. Ndio wanatoa masharti mengi yasiyo sawa sawa. Fungu hili la maandiko linatufundisha nini? Linaonesha kwamba kazi ya wahubiri na walimu ni kuwalisha watu neno ili liwajenge na kuzaa matunda maishani mwao. Fungu hili la maandiko linatuonesha nini? Linatuonesha kwamba kazi ya wahubiri na walimu ni kuwalisha watu neno ili liwajenge na kuzaa matunda maishani mwao. Kazi ni kulisha neno la Mungu ili liwajenge nyinyi muwe na mizizi katika neno la Mungu, ili shetani ama mambo ya ajabu yasije kuwasumbua kichwa, maana una mizizi katika neno. Yale yanayotakiwa ama yale yanayotarajiwa kuonekana maishani mwa Wakristo Ni matokeo ya wao kuwa watendaji wa neno. Tarudia sentensi hiyo. Yale yanayotarajiwa kuonekana maishani mwa Wakristo ni matokeo ya wao kuwa watendaji wa neno. Lakini tatizo la wengi leo linakuja hapo ambapo badala ya waumini kuijenga imani yao kwenye neno, wao huwaona watumishi wa Mungu kama mastaa. Umeelewa? Yaani watumishi wa Mungu wanaonekana katikati ya Wakristo kama mastaa. Yaani mtu fulani maarufu hivi, mtu fulani special. Hivi nimewahi kuuliza, hivi tangu lini msichana wa kazi akawa special kuliko baba mwenye nyumba? Umewahi kuwaza? Msichana wa kazi akawa special kuliko mama mwenye nyumba tangu lini? Huko ni kuwaangalia watumishi vibaya. Yaani unaona watumishi wa Mungu kama mastaa fulani hivi. Mwenye nyumba ni Mungu. Watumishi wa Mungu ni wafanyakazi katika nyumba ya Mungu. Si tumesoma? Hey, tena nyumba inaleta heshima, ndio nimeongelea msichana wa kazi. Mwanzo ni pale tumesoma shamba. Amesoma hamjasoma? Shamba. Hivi kuna star anakuwa shambani. Tena kwenye shamba ambalo silo lake. Huyo ni star. Anaitwa nini yule? Mfanyakazi wa mashambani anakuwa star. Anapalilia labda ni viazi ama mihogo na kusafisha mashamba ya mgomba. Ana ustar gani yule? Star si yule mwenye shamba ambaye anamiliki hiyo migomba, anamiliki na huyo mfanyakazi. Au sasa leo kwa nini watu wanamuona huyo msafisha migomba huko Moshi wanamuona star? Ndio hiyo mentality ambayo ni wrong kwenye kazi ya Mungu. Kwenye kazi ya Mungu hakuna star. Mtu hawezi kuwa star kwenye kazi ya Mungu, kwenye utumishi wa Mungu. Mungu pekee ndiyo star. Umeelewa? Piga kelele. Kwenye utumishi wa Mungu hakuna star. Mungu pekee kwenye hiyo kazi yake, kwenye huo utumishi wake, yeye ndiyo star. Ndiyo, kwa sababu kwenye huo utumishi wa Mungu tunayemtaja kila saa ni nani? Tunamtaja mchungaji, tunataja jina la mchungaji, si Mungu. Mungu ndio star wetu bwana. Ndio maana sisi hapa tangu zamani kanisa hili limeanza, star wa kanisa hili ni Mungu mwenyewe. Ndio maana unaona sisi tunaweza kuhubiri hapa hata bila viatu. Umeelewa? Na hatuna pressure yoyote. Kwa nini? Star ni Mungu mwenyewe. Hatuna mbwembwe sisi na kujionyesha. Hatuna huo muda. Tunajua nafasi yetu. Sisi ni walima mashamba. Na mashamba yenyewe tumeajiriwa, bado hatujalipwa. Utatia mbwembwe, sio nakuja kukufukuza kwenye shamba hilo. Toka kwenye shamba hili na sikulipi. Utamshtaki wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka niwaonyeshe katika nyumba za ibada star ni Yesu Kristo. Star ni neno la Mungu.
Kwa sababu kuna watu wengine anataka aonekane yeye ndo yeye. Ndo mambo yako duniani kule. Yeye ndio yeye, yani ni mtu maalum. Hapana. Tukiwa mbele za Mungu, mtu maalum ni mmoja tu. Nani huyo? Nani huyo? Utoi sauti, nani huyo? Hapa kanisani nani maalum? Ni nani unasema? Sijakusikia. Nani? Star nani hapa? Hiyo tumeshamaliza sisi mjadala.